Somo letu la asubuhi tuweze kuwa na wimbo mmoja 166, na ningetaka tusimame na tuwekewe na chorister wetu kwa ajili ya kufungua kipindi chetu 166, na kila mmoja wetu aimbe, na kama uko karibu na mgeni unaweza msaidia na kitabu cha nyimbo 166. Tuwekewe chorister apewe microphone ili aweze kutuongoza. Kwa ulimwengu, twende. Furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja. Kila moyo upoke, kila moyo upoke, viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe wote imbeni. Na Bwana atatawala, watu na waimbe. Miti milima na mawe, miti milima na mawe, kariri furaha, kariri furaha, kariri furaha kwenu. Atatawala kwa wema, atawafundisha mataifa haki yake, mataifa haki yake. Za pendo, anja za pendo, anja za pendo lake. Asante, tuweze kuketi. Ningetaka tuweze kuwa na somo letu la asubuhi ya leo ya kuangazia neno la Mungu, na ningetaka niweze kuwa na msomaji yule ambaye atanisaidia kwa usomaji wa Biblia ya Kiswahili na pia msomaji wa Biblia ya Kimeru. Nani ako tayari? Yule ambaye anajua atakuwa na haraka kadri ambavyo nitamwelekeza.
Hey,
Hakuna mtu anajiamini.
Samson.
Yes, asante. Kwa hivyo karibia hapo mbele kidogo, na pia msomaji wa Kimeru anaweza mkaribia. Katika kipindi chetu cha asubuhi, ningetaka tuweze kuangalia topic ambayo inaitwa Tumaini Kuu. Tumaini Kuu, the blessed hope. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, tusomee katika kitabu cha Tito 2:11 mpaka 15. Tito 2:11 mpaka 15. Unasema nini?
Yasema
Msaidie na microphone kidogo. Tito 2:11 mpaka 15. Tumaini Kuu, the blessed hope. Inasemaje?
Tito 2 Yasema maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
11. Inasema maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imeweza kufunguliwa hata maeneo haya ya mji huu wa Kwakoome.
naye yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia,
Nayo neema ya Mungu ni ya kutufundisha kukataa nini?
Moya au ni sawa.
Kitu ya kwanza inatufundisha kukataa tamaa, ubaya.
ubaya ya
Hapo hicho ni ukawa nini?
Tusonge mbele,
tupate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa.
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Alafu
Tukitazamia tumaini lenye baraka
tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na mafunuo ya utukufu wake Kristo Yesu,
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Simamia pale tuweze kuomba. Baba wetu uishie mahali pa juu zaidi, tunakusifu, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa kutupenda zaidi, ukamtoa mwana wako wa kipekee Yesu Kristo ili afe aweze kujitakasia watu wa milki yake, na ukaona pia ni vyema utukaribishe katika ufalme wa mbinguni, sisi ambao tulihesabiwa wa kupotea milele, lakini ukajitoa kwa ajili yetu. Tunakuomba utuongoze katika sabato yako njema na uzungumze na katika kila mmoja wetu. Tunaomba pia kwa ajili ya wenyeji wa mji huu, naomba uzidi kuwabariki na kuonyesha neema yako inawatosha wote, na kwa njia ile ambayo anaweza kutumikia Baba yetu, hautawasahau usiku na mchana. Tuongoze katika somo letu la asubuhi ya leo, na mimi hata naenda kuzungumza na wana wako, unitumie tu kama chombo cha kupitisha sauti ya mbinguni. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu tunaomba pamoja na kuamini. Amen. Katika somo hili kitabu cha Tito kimetuambia tunapozidi kulitazamia tumaini lenye baraka ambalo Yesu Mungu mkuu atafunuliwa kwetu. Mtu mmoja katika harakati za wiki akaniuliza swali, akaniuliza, mbona nyinyi wa Sabato kila wakati mnahubiri kuhusiana na siku za mwisho? Mbona kila wakati masomo yenu ni kutangazia watu dunia imekaribia kuisha? Hamunanga mambo mengine ya kufundisha watu? Na jibu inalo Biblia inatuambia kwamba ni kwa sababu ile ndilo tumaini kuu lenye baraka. Hakuna jambo lingine ile kubwa kupita hilo, kwa sababu mpango wa Mungu kumweka mwanadamu huru, maandiko yanatuambia we are placed on probation. Tumeweka katika wakati wa majaribu ama wakati wa kujaribiwa, tuone kama tutafaa kuingia katika mji wa mbinguni. Na sasa kama tuko wakati wa majaribu wa kujaribiwa kama tabia yetu inaweza faa kuingia mbinguni, basi hiyo inafaa kuwa tumaini kuu kushinda ile jaribu na kukubaliwa katika mji wa mbinguni. Na ndio sababu kitabu cha Tito kinatuambia kwamba Mungu Yesu alijitoa ili aweze kujitakasia watu wa miliki yake, sio watu ovyo ovyo, ni watu ambao ni wa miliki yake, ambao watakuwa tayari kufanana na ufalme wa mbinguni. Msomaji, nataka tuende katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 3. Yesu akizungumza na wanafunzi wake akawapea ahadi hii ya tumaini kuu, na akawaambia nini mwalimu wangu?
Akawaambia,
14 mstari wa 3 kitabu cha Yohana.
basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Kwa hivyo Yesu anaahidi wanafunzi, mimi nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Kwa hivyo Yesu akaweka ahadi ya tumaini kuu ama urejeo wa pili wake hapa duniani, na akasema akienda akituandalia makao atakuja tena, na ili mahali alipo pia sisi tuweze kuwa pale. Kwa hivyo kitu ambacho nataka tuweze kuangalia siku ya leo, hii tumaini kuu ambayo Yesu alituwekea, tunafaa kuiangazia kwa kiasi gani? Hiyo tumaini kuu inahusiana na nini? Kwa hivyo ukweli ni kwamba Yesu atarudi mara ya pili, lakini kwa njia gani? Wale ambao tumekuwa nao katika mkutano huu, tumekuwa tukiangalia mafundisho uongo tofauti tofauti ambayo yamekuja duniani na yameletwa na yule mwovu Shetani. Kwa mfano, tukaona kuna fundisho ambalo Shetani alileta linaitwa unyakuzi wa siri, ya kwamba watu wa Mungu watachukuliwa kwa siri siri na wapelekwa mbinguni na ulimwengu ubaki bila kujua. Lakini Yesu anasema yeye akienda kutuandalia makao atakuja atuchukue. Alikuwa anaongea na wanafunzi 12. Msomaji, ningetaka utusomee kitabu cha Mathayo 28:19. Yesu alipozungumza na wanafunzi 12, inamaanisha atakujia wanafunzi 12 peke yake ama ni wale wote watakaomwamini?
Hapana.
28:19 kitabu cha Mathayo, msomaji, inasema
Yasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba.
la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo mwende kwa watu wote mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, alafu
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi,
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote
Na tazama, Yesu akasema, niko pamoja nanyi siku zote
hata ukamilifu wa dahari.
hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo Yesu akatuma wale wanafunzi, alipowaambia naenda kuandalia makao, na nikimaliza kuandalia makao nitakuja niwachukue ili mahali nilipo pia ninyi muweze kuwa pale. Akawaambia sio nyinyi peke yenu, nimewatuma ulimwenguni mote mkahubiri Injili na kuwabatiza, na wote ambao watakaobatizwa wawe pamoja nanyi, na wakishakuwa pamoja nanyi nitakuwa pamoja nanyi na mimi pia mpaka mwisho wa dahari. Na ndio tukaweza kuangazia tukaona ya kwamba kuja kwa Yesu hakutakuwa siri kama vile watu wengi wamefundisha. Msomaji, kitabu cha Matendo kinatuambia kwamba kama vile Yesu alipanda ulimwengu ukitazama, wanafunzi wake wakimtazama, vivyo hivyo kuja kwake mara ya pili, ama tumaini kuu lake likitokea, kila mmoja ataweza kumuona. Kuna mgeni nimeona na Biblia pale, ningetaka msaidie. Next to Massimo. Kwa hivyo Yesu kuja kwake hakutakuwa ni siri, kila mwanadamu ataweza kumuona. 1:9 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Yasema, akiisha kusema hayo,
Akisha kusema hayo ni Yesu,
walipokuwa wakitazama,
walipokuwa wakitazama, Yesu akainuliwa
akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
na wingu likampokea kutoka machoni pao.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
Walipokuwa wakikaza macho yao mbinguni,
yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao
watu wawili wakasimama karibu na wanafunzi wa Yesu wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya,
wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni
huyu Yesu ambaye mmeona amechukuliwa kwenu kwenda mbinguni.
atakuja jinsi hiyo hiyo.
Kwa hivyo Yesu vile alichukuliwa akiwa anaona macho yao, kwa jinsi hiyo hiyo Yesu atakuja mara ya pili. Na wale ambao tukaona wanafundisha masomo ambayo yanaitwa unyakuzi wa siri ama secret rapture, katika mji huu tuliweza kuona ni ya kwamba ni walimu wa uongo. Na katika Mathayo 24 mstari wa 4, msomaji, Yesu alipokuwa anapeana onyo ya kuja kwake mara ya pili, ama akiandaa wale ambao watakuwa siku za mwisho, alisema katika siku za mwisho Yesu atakapokuwa anakaribia kurudi mara ya pili, udanganyifu utakuwa mwingi sana duniani. Msomaji, 24 mstari wa 3 na wa 4 Mathayo, ya kwamba udanganyifu utakuwa mwingi duniani kiasi ya kwamba wanadamu watadanganywa hata vile Yesu atakavyokuja. Na ndio sababu Biblia Yesu akatilia maanani akitufundisha vile ambavyo atatokea mawinguni, na tukilitazamia tumaini lake kuu lenye baraka na tukifuata neno lake, kwa hakika tutaweza kulifikiria. Inasema nini?
Mathayo 24 verse 3 yasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Inasema Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Kou antu aritwa ba Yesu baria bathiite Yesu ibenda kumira Yesu akeya kimwe na antu babaingi baba nthiguru na ntuku ya irua ri barenda utura ntuku nthiguru na maisha yao yonthe, hawataki kujua Yesu atarudi mara ya pili. Ukweli ni kwamba wanajua kuna mkombozi aliyewakufia kwa ajili ya dhambi zao, lakini hawajali, hawataki kujua kuja kwake mara ya pili kutatokea lini na ni nini dalili yake na ya mwisho wa dunia. Wenyeji wa mji huu, acha tuweze kuwaambia, leo ni siku yetu ya mwisho ya kuwa katika uwanja huu, lakini hii milima ambayo mnaona, miti ambayo mnaona, kila mawe ambayo mnaona hapa yanashuhudia kwamba mliweza kutangaziwa kuna tumaini kuu na kuna kuja kwa Yesu mara ya pili, mwalimu wangu. Na Biblia inafundisha ya kwamba Yesu anapokuja mara ya pili, kile ambacho tumewaachia ni ndeni, wale ambao wamesikia sauti yetu, Bwana Mungu wa mbinguni ameweza kuwapea ndeni. 18:19 kitabu cha Torati, 18:19 Torati, ya kwamba Biblia inasema tunapozidi kusoma neno la Mungu katika mji huu, na unaona ni Biblia inasomwa, Bwana Yesu anasema katika kitabu cha Torati ya kwamba uliposikia neno lake likitangazwa, ukasikia mbinguni inatajwa, haukujali kujua nini ambacho watu walikuwa wanazungumza, ya kwamba ni deni tunakupa, na Yesu anapokuja mara ya pili anahitaji mlipe hiyo deni. Kama vile ukienda kuchukua sukari kwa duka lazima ulipe, ukienda kuchukua mkate kwa duka lazima ulipe. Inasema nini Torati 18:19?
Nasema hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu,
Inasema hata itakuwa utakaposikia neno la Mungu likisomwa ukatae kulisikiliza,
atakayesoma yule kwa jina langu
mimi ambaye nalisoma hapa si kwa jina langu bali kwa jina la Mungu wa mbinguni,
atalitaka kwake.
hakika Mungu atalitaka kwako. Na ndio sababu tunasema ni deni la Mungu tumeweza kuleta katika maeneo haya na kila mwenyeji wa mji huu mpaka siku ya leo. Hata Yesu atakaporudi mara ya pili, ako na deni ya Bwana Mungu wa mbinguni. Sasa wacha tuweze kuendelea na tumaini kuu. Kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili, Yesu alitolea na akazungumza ya kwamba kutakuwa na udanganyifu mwingi. Na katika ulimwengu ambao tunaishi siku ya leo, udanganyifu umekuwa mwingi sana. Tukaweza kuona watu wamejiinua wakachukua majina ya Mungu. Tukaona watu wakajiinua katika ulimwengu ambao tunaishi, wakajipatia utukufu ambao ni wa Mungu wa mbinguni, utukufu ambao unafaa kupewa Mungu peke yake, ukapewa na wanadamu pia. Kwa hivyo tukaona ya kwamba ni udanganyifu ambao unazidi kuendea ulimwenguni. Siku ambayo ilikuwa ya kuabudu siku ya Jumapili ikapatiwa kuabudu kwa Mungu wa mbinguni, wakati unajua uanzilishi wake ulikuwa ni kuabudu miungu ya Babeli na miungu ya siku ya jua, na siku ikapewa siku ya Jumapili. Petro wa pili 1:16, msomaji, Biblia inatufundisha inatuambia kwamba katika siku za mwisho mtume wa Mungu Petro akiandika anasema ya kwamba aliweza kuona katika siku za mwisho watu watakuja wenye kufuata hadithi, wakiandikiwa hadithi ambazo hazina msingi, hadithi ambazo si za kimaandiko matakatifu, na watu watazifuata na watu wengi wataweza kupotezwa kwa hizo hadithi. Petro wa pili 1:16 unasema,
Nasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi.
Petro wa pili 1:16, sio 19, 16, 16 inasema,
Oh, sorry. 16. Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu
maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu.
tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake,
Kwa hivyo mtume wa Mungu Petro anasema tulipowatangazia Yesu atarudi mara ya pili, kama vile atangaza hapo siku ya leo, wenyeji wa mji huu si hadithi tunazo. Hatukuzungumzi mambo ili tuwafurahishe ama tuweze kupaza sauti na msikie tuko hapa. Hatutungi hadithi ambazo hazina msingi. Mtume Petro anasema kuja kwa Yesu mara ya pili sio hadithi, ni mambo ambayo hayana bayana kutokea na yatatokea kila mwanadamu. Mwalimu ambaye alikuwa anatufundisha unabii alituonyesha ya kwamba katika kisasi hiki ambacho tunaishi ndicho ambacho kitaweza kumuona Yesu akirudi mara ya pili, na utaweza kuona utukufu wa Yesu ukitokea mawinguni. Petro akasema kuja kwa Yesu mara ya pili sio hadithi ambazo zinatungwa kwa njia ya hekima. Mwalimu, zidi kusoma.
bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake.
Bali Petro anasema tulikuwa tumeona sisi wenyewe utukufu wake. Kwa hivyo Petro anashuhudia kwamba hakuandikiwa utukufu wa Yesu, na anasema Yesu atakapokuwa anarudi mara ya pili, watu wataanza kutunga hadithi. Unakuta mchungaji anasimama mbele ya watu anasema, hapo zamani za kale wanyama waliweka mkutano. Wanyama walipokutana wakaanza kufundishana, na sasa wakasema kulikuwa na simba, kulikuwa na mnyama sijui gani, kulikuwa na sijui mnyama gani. Sasa wanyama walipokutana wakasema kutoka siku ya leo hatakuwa tunakula nyama. Na usisahau kile ambacho mwalimu anafundisha ni kuja kwa Yesu, na anatafsiri Biblia. Kwa hivyo maandiko ya Yesu, maandiko matakatifu yanaweka wazi kabla Yesu hajakuja mara ya pili, makanisa mengi yatatafsiriwa Biblia kwa hadithi. Mchungaji atakuwa anasimama mbele ya watu na kuanza kupeana hadithi, kisha na maana ni Biblia anasoma.
Na kabla ya siku za Yesu kurudi mara ya pili, sauti lazima isikike ulimwenguni ikiita watu kutoka makanisa hayo. Mwalimu wangu, katika kitabu cha Petro wa pili 3 mstari wa 3, maandiko anasema kuna kikundi cha watu duniani ambao hawaamini ya kwamba Yesu atakuja mara ya pili, na ndio sababu tunataka tufungue maandiko tuone kweli ili Yesu atakuja mara ya pili ama ni hadithi ambazo zimetungwa kwa njia ya hekima. Petro wa pili 3:3, msomaji wangu, inasema
Yasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba
mkijua kwanza neno hili ya kwamba
katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki,
siku za mwisho kutakuja na watu wenye kudhihaki.
wafuatao tamaa zao wenyewe,
Kwa hivyo ni watu watakuwa wanafuata tamaa zao wenyewe, wakisema nini?
na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Antu baba nyantene anto ibakoria inawera na Yesu bakwera ile buri, wacha tuweze kusoma Biblia tujue.
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala,
Kwa hivyo wanasema tangu baba yangu, nyanya yangu, mama wa mama wangu, tangu walipolala.
vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo
Wanasema watu wameishi kula, wameishi kunywa, wameishi kulima, wameishi kuoa na kuolewa. Vitu vinakaa hivyo hivyo. Alafu
tangu mwanzo wa kuumbwa.
tangu mwanzo wa kuumbwa.
Maana hufumba macho yao wasione neno hilo,
Lakini Roho wa Mungu anazungumza, anasema watu ambao wanasema Yesu atakuja mara ya pili, ama watu ambao wanaamini kuna kuja kwa Yesu mara ya pili, hawa watu ni kufunga macho, wanafunga macho yao na kusema.
Wamefumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani
Kwa hivyo hawa watu fumba macho yao na kusema ya kwamba zilikuwapo mbingu za kutoka kitambo na nchi pia ilikuwapo,
na nchi pia imefanyishwa kutoka katika maji
zimefanyishwa kutoka maji na ndani ya maji.
na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hiyo samahani, kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji
Kwa hiyo Kwa hivyo dunia ile wakati ule iligharakishwa na maji ikaangamia.
ikaangamia,
Kuna dunia ilikuwa wakati wa Nuhu na iliweza kugharakishwa na maji na ikaangamia. Alafu
lakini mbingu za sasa na
lakini wenyeji wa mji huu na wasikilizaji wote, mbingu na nchi ambazo unaziona kwa sasa
zimewekwa akiba kwa moto
zimewekwa akiba kwa ajili ya kuteketezwa na moto.
wa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
Kwa hivyo dunia imewekwa akiba. Wacha vile watu wameng'ang'ana kununua magari, wameng'ang'ana kujenga nyumba kubwa za mawe, wameng'ang'ana kukarabati barabara ziweze kubwa. Unasikia taifa la Kenya linaweka vision, taifa zingine zinaweka vision, by 2030 tunataka tuwe hivi na hivi. Hivyo vitu vyote maandiko inasema vinakuja kugharakishwa, na kwa sababu Mungu ni Mungu mwaminifu, tukaweza kuona kabla Yesu hajakuja mara ya pili, aliweza kuelekeza wasikilizaji wote ambao wanataka kuwa tayari kwa ajili ya kuja kwake mara ya pili, na akawatuma katika unabii wa Biblia. Na kwa nini Mungu alipeana unabii? Ni kwa sababu katika makanisa mengi siku ya leo anafundisha kuja kwa Yesu, hata kama ni jinsi isivyo. Mungu akasema wale ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kuja kwake lazima wawe wasomi wa unabii. Unabii gani? Kitabu cha Mathayo 24:15. Yesu akasema kila mmoja anafaa afahamu nini ambacho Danieli na Ufunuo waliandika, kwa sababu wao ndio walitabiri mambo ya siku za mwisho, na mambo ya siku za mwisho ni mambo ambayo yanahusiana na kuja kwa Yesu. Unaposoma kitabu cha Mathayo 24, Yesu aliulizwa swali, tutajuaje kuja kwako mara ya pili kumekaribia, na ni nini dalili ya kuja kwako? 24:14 na 15, msomaji.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
Kwa hivyo ile kazi tunafanya hapa siku ya leo ni kuhakikisha kuja kwa Yesu na kujulisha watu Yesu amekaribia kuja. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni habari ihubiriwa dunia yote, kama vile tunahubiri hapa siku ya leo.
Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Kwa hivyo ikuwa ushuhuda kwa wenyeji wa mji huu wa Kokome, wajue ya kwamba Yesu amekaribia kuja. Sio lazima hata waamini, hapana, ni usikie tu Yesu anakaribia kuja, alafu ikuwe ushuhuda kwa ajili yako. Usije ukasema ulikutwa bila kuambiwa, kama vile mwizi ajavyo kuvunja nyumba. Ukuwa umesikia Yesu anakuja, alafu
Hapo ndipo ule mwisho utakapo.
Na hapo sasa ndipo ule mwisho utakapokuja. Mstari wa 15.
Basi hata mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, na afahamu, Na afahamu.
Asomaye asomaye. Kwa hivyo yule tu peke yake anasoma Biblia na unabii wa Danieli ndiye ataweza kuelewa kuja kwa Yesu mara ya pili. Na kama usomi Biblia na kama usomi kitabu cha Danieli, Yesu amepeana mtihani. Ukitaka kujua kanisa ambalo linangojea Yesu, lazima likuwe linasoma kitabu cha Danieli na Ufunuo. Na kama hiyo kanisa isomi unabii wa Danieli, hiyo kanisa unafaa utoke mbio sana na usingojee na hata usiwaambie umetoka. Kwa sababu gani? Unangojea kuangamizwa na kuharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaleta mwito wa kipekee katika mji huu, uweze kusikia sauti ya Bwana ikinena na wewe, ili uweze kuandalika kwa ajili ya tumaini kuu lenye baraka ya kufunuliwa kwake Bwana Yesu. Ni lazima uwe msomi wa kitabu cha Danieli na Ufunuo. Na tukaweza kuona tulipokuwa tunaendelea na masomo yetu katika wiki hii, tukaona watu wengi wameogopa kitabu cha Danieli na Ufunuo, kisha na maana wanasema hiki kitabu cha tukienda mbinguni, na tukaona ni udanganyifu wa shetani, na tukaona ni mpinga Kristo ambaye hataki watu waweze kuandalika, na atakapokuwa anachomwa na moto wa jehanamu, pia aweze kupata marafiki watakaochomwa pamoja na yeye. Sasa swali kuu, Yesu anakuja mara ya pili namna gani? Na atakapokuwa anakujia watakatifu wake ni kwa njia gani ataweza kuwakujia? Kwa sababu tunajua Yesu alikuja duniani mara ya kwanza, na maandiko yanaonyesha wazi Yesu atakuja duniani mara ya pili na mpaka mara ya tatu. Mara ya pili itatokea lini? Na mara ya tatu kuja kwa Yesu duniani itatokea lini? Na tulipokuwa tunasoma tukaweza kuelezea wenyeji wa mji huu ya kwamba tusihusunike marafiki zetu wanapolala mavumbini, tusilie sana mpaka tukose tumaini. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:13 mpaka 15. Mungu anatupa tumaini ya kwamba wale watu wanalala mavumbini, siku inakuja na wataamka wote. Hiyo tuliweza kuona ni baadhi ya matarajio makuu ambayo ni msingi wa kanisa la Mungu, na tukaona ya kwamba mtu akifa haendi mbinguni, bali analala mavumbini akingojea Yesu arudi mara ya pili. Sasa Yesu anaporudi mara ya pili itakuwa namna gani? Na ambao wamelala mavumbi, kwa sababu tuliweza kuona wataamka. Watakapoamka, nini ambacho kitafuata? Mpaka tusafiri twende mbinguni, na tukifika mbinguni turudi tena hapa duniani, hiyo habari yote itakuwa namna gani? Ningetaka tuweze kuangalia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, samahani, Wakorintho wa kwanza, samahani, Wathesalonike wa kwanza 4:13, Wathesalonike wa kwanza 4:13, msomaji, tusikie neno la Mungu ambalo linazungumza nasi siku ya leo. Tusikie jinsi ambavyo linatupa tumaini zaidi ya kuzidi kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Wathesalonike wa kwanza 4:13 inasema, lakini ndugu zangu,
Yasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
hatutaki mukae bila kujua habari zao ambao wamelala mauti,
msije mkahuzunika
msije mkahuzunika kama na wengine wasiomjua Mungu.
kama na wengine
Nakuta watu rafiki yao amelala wamehuzunika mwezi mzima. Mungu anasema hataki tuhuzunike kama wengine wanavyokuwa wanahuzunika na wasio na matumaini.
na wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye.
Kwa hivyo tukiwa na tumaini ya kwamba Wale wote wamelala katika Yesu. Nataka ushike haya maneno vizuri. Kuna wale ambao wamelala katika Yesu, wamelala wakiwa wamesikia injili ya Yesu. Kwa hivyo kuna uwezekano ulale kama hujasikia injili ya kuja kwa Yesu. Kwa hivyo kuna watu ambao watalala kama hawajapata injili hii ya Yesu. Endelea kusoma mpaka 15.
Maana samahani, 15. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana,
Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana,
kwamba sisi tulio hai
kwamba sisi tulio hai
tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana,
tutakaosalia hadi kuja kwake Bwana. Kuna mambo mawili wa Thesalonike anaweka wazi. Kuna watu ambao watalala katika Yesu na kuna watu ambao watakuwa hai watakatifu Yesu akirudi mara ya pili. Alafu
hakika hatutawatangulia hao waliokwisha kulala mauti,
hakika waliolala katika Yesu hatutawatangulia.
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko.
Umemaliza 15?
Yeah.
Simamia pale. Kwa hivyo tumeweza kuona mambo mawili. Kuna wale ambao wamelala katika Yesu mavumbini. Swali kuu inafaa kuwa, je, utakapolala mavumbini, huenda ni leo jioni, huenda ni kesho asubuhi, kwa sababu hakuna ajuaye atakayotokea dakika 30 kutoka sasa. Huenda ni wiki ijao watakuwa pamoja, huenda ni mwezi ujao watakuwa pamoja na wewe, huenda ni mwaka ujao watakuwa pamoja. Swali, utakapolala mavumbini, utalala ukiwa ndani ya Yesu? Hiyo ndio inafaa kuwa swali yako, ukiwa umeketi hapa mkuu, ama ukiwa unajenga, ama ukiwa unauza duka yako, ama ukiwa unaendesha gari ama pikipiki. Ukilala saa hii utakuwa umelala katika Yesu? Maandiko anasema kuna watu watakuwa hai Yesu akirudi mara ya pili. Kitabu ni kile cha Ufunuo 7 mstari wa kwanza hadi na 4 na uruke mpaka 9. Yohana alipotazama hawa watu watakaolala katika Yesu, akaona Yesu akitokea mawinguni, watafufuliwa, na wakifufuliwa watashikana pamoja na wale ambao hawakulala mavumbini, nikimaanisha wale ambao ni watakatifu, watatangaza injili mpaka wamuone Yesu akija mara ya pili. Msomaji,
Hapo
7:1 hadi 4 inasema,
yasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi,
baada ya hayo Yohana anasema akaweza kuona malaika wanne wamesimama pande nne za nchi,
wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua,
Yohana akaona malaika mwingine, sikiza habari yake, akitoka kutoka mawio ya jua,
mwenye muhuri ya Mungu aliye hai,
mwenye muhuri wa Mungu aliye mwenye muhuri wa Mungu aliye hai,
hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika nne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuhuri watumwa wa Mungu wetu.
akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti. Kwa hivyo anawaambia msidhuru nchi mpaka tuwatie muhuri watu wa Mungu. Na wale ambao tumekuwa nao katika eneo hili, tumeweza kuona kuna muhuri wa Mungu na alama ya shetani, ama alama ya makanisa yaliyo hasi yanayotumika na shetani. Na tukaona makanisa yanaongozwa na kanisa moja kubwa sana duniani, kanisa la Kirumi. Na hili kanisa liliongoza dunia kuasi Mungu wa mbinguni, na likafanya likiongozwa na Konstantino Marx, watu waabudu siku ya Jumapili. Na tukaona siku ya Jumapili hakuna mtu hata mmoja ameruhusiwa kwenda kanisani na Biblia. Na tukaweza kuona hiyo ni alama ya shetani. Watu wanang'ang'ana huku na huku wakisema, oh, 666 ni alama ya shetani, sijui huduma namba ni alama ya shetani, sijui kufanya nini ni alama ya shetani, sijui kufanya nini kompyuta ni alama ya shetani. Watu watakatetea mauongo mengi sana ili wasiweze kupata ukweli, lakini utaenda huku na huku, lakini utabandua ukweli. Alama ya shetani ni kuabudu siku ya Jumapili. Alama ya Mungu ni kuabudu siku ya Jumapili, ya Jumamosi. Yohana akaona malaika akiruka kutoka mbinguni akisema, msidhuru nchi, kumaanisha kwamba kuna wakati utakuja hii dunia itakuwa na amani.
Na ni hivi karibuni mtaona dunia itakosa amani, na kadri ambavyo tunaendelea, amani haitaongezeka duniani, amani itazidi kupungua duniani mpaka Yesu anapokuja mara ya pili. Haya majengo watu wanazidi kusimamisha yatabomolewa yote, vitu vyote vinasimamisha na mikono ya mwanadamu vitaondolewa vyote. Kwa hivyo Yohana akaona malaika anatumwa kwanza kabla ya uharibifu kuwatia watu wa Mungu muhuri, akimaanisha kuwajulisha watu wa Mungu ukweli wa Biblia kama ulivyo, wala hujaongeza kitu chochote. Zidi kusoma.
Mstari wa 4, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Israeli.
Kwa hivyo Yohana anasema akasikia waliotiwa muhuri katika kabila la Israeli. Simamia hapo msomo. Yohana aliposikia kabila la Israeli imetiwa muhuri, kabila la Israeli siku ya leo ni akina nani? Kulingana na Biblia, kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 15. Israeli ni wale wote wanajitanisha na jina la Yesu na wanaamini Biblia kikamilifu na wanasikiza ukweli wote. Kwa hivyo unaposikia Israeli useme ni Waisraeli wa ng'ambo ama Wapalestino ambao wanajulikana sana kwa jina la Israeli. Biblia inapotaja jina Israeli inamaanisha kikundi fulani, kikundi kitakachotokea duniani na kifanye mapenzi ya Mungu wa mbinguni kama vile Waisraeli wa kitambo walivyofanya. Wagalatia 6:15, msomaji.
Lakini mkiumana na kulana
6:14.
6:14.
Anzia 14.
Lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa sababu kutahiri si kitu, wala kutotahiri si kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Nao wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo,
Nao wote watakaoenenda katika kanuni hiyo, kanuni ya maandiko ya Mungu,
amani na iwe kwao na rehema na Waisraeli wa Mungu.
Amani na iwe kwao na rehema naam kwa Waisraeli wa Mungu. Sasa hapo utasema ni Waisraeli wa Palestina? Hapana, ni wale ambao ni Israeli wa Mungu, wale ambao Mungu anaita wanaitika. Siku ya leo ukiitika sauti ya Mungu, Mungu anasema wewe ni Israeli. Sasa Yohana alipotazama akaona katika ulimwengu ambao tunaishi watu wataweza kutiwa muhuri wakiweka ukweli katika akili zao, na malaika huyo anatia muhuri katika kipaji cha nyuso zao, kumaanisha wanapokea ukweli katika akili zao. Na akaona walikuwa watu 144,000. Na alipotazama msomaji wangu, baada ya kuona hao watu, akaona kuna kikundi kingine cha watu ambao watakuwa wamelala mavumbini. Kumbuka tunaangalia Yesu atakavyokujia watakatifu na kuwapeleka katika mji wa mbinguni. 7:9 Ufunuo. Alipoona sasa watu wa Israeli 144,000 wametiwa muhuri, na sasa akaona waliokufa wakafufuliwa. 9, msomaji.
Baada ya hayo nikaona katazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, kwa watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwana-Kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema.
Simamia hapo. Kwa hivyo baada ya Yohana kuona watu 104,000, watu 144,000, akaweza kuona kuna kikundi kingine kitasimama. Hii ikiashiria watu wote ambao Wathesalonike ilituambia ni wale ambao walikufa wakiwa watakatifu wa Mungu wataweza kufufuliwa, na watu wa Mungu watakapokuwa wanachukuliwa, kuna kikundi kingine, msikilizaji, ningetaka ukifahamu, ambao kuliko sasa wao wamlaki Bwana wa mbinguni. 25:9 Isaya, kuna kikundi kitasema, haya, mtazame Bwana Yesu Kristo ambaye tumekuwa tukimtazamia. Kikundi kimoja kitakapokuwa kinafurahia kuja kwa Yesu, kuna kikundi cha pili ambacho kitakuwa kinasema namna gani? Tumefika hapo Isaya 25:9 inasema,
Yasema, Katika siku hiyo watasema,
Katika siku hiyo sasa Yesu akitokea mawinguni, watasema watakatifu wake,
tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja
huyu ndiye Mungu wetu tuliyekuwa mnangoja. Kwa hivyo kuna watu wanangojea Yesu duniani hapa wakitenda mapenzi yake, watasema tazama, huyu ndiye Mungu wetu ambaye tumekuwa tukimngojea atusaidie.
atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja,
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja.
na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
Asante. Hicho ni kikundi cha kwanza, tazama Bwana wetu ambaye tumekuwa tukimngojea. Kikundi cha pili, Ufunuo 6:15. Kikundi cha pili, Yesu atakapotokea mawinguni kitamtoroka, kitaambia milima tuangukie, kitaambia miti tuangukie. Ole wako kama utakuwa katika hiki kikundi cha kuomba milima ikuangukie, wakati umepewa wakati wa neema. Sauti ya Yesu inakuita siku ya leo, ujiandae kabla hiyo siku. 6:15 kitabu ni cha Ufunuo. Inasema nini msomaji?
Ufunuo 6 yasema na kwa wafalme wa dunia,
6:15 yasema anzia 13,
na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini.
14, anzia 14 kwenda mbele.
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake.
Ehe, ehe,
Na kwa wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima,
Wakajificha katika pango na chini ya milima. Hao ni wafalme wa dunia, hao ni wananchi kama sisi, ama kama wale ambao watasikia sauti ya Yesu leo waiginao waiache bila kuifuata, wataambia milima na kuingia chini ya mawe wakisema nini?
wakiambia milima na miamba,
Wakiambia milima na miamba ama mawe, tuangukieni,
tuangukieni, tustirini mbele za uso wake yeye
tusitirini mbele ya uso wake yeye.
aketiye juu ya kiti cha enzi na hasira ya Mwana-Kondoo.
Kwa hivyo watu wanapofurahia kuja kwa Yesu mara ya pili, hata siku ya leo kuna watu wataki kusikia tukitangaza Yesu anakuja mara ya pili. Huenda labda unajiandaa kwa ajili ya kuingia katika hiki kikundi, lakini unafaa urekebishe wakati neema bado inazidi kukuita. Kwa hivyo tukaona kuna vikundi viwili. Kikundi cha kwanza ni kile ambacho kitakuwa kinasema huyu Yesu ndiye tumekuwa tukimngojea. Kikundi cha pili ni kile ambacho kitakuwa kinasema ya kwamba milima tuangukie, na kingine kinasema ya kwamba tusitiri na uso wake. Kwa hivyo swali ambalo nafaa kujiuliza, ungetaka kuwa katika kikundi gani katika hivi vikundi? Ungetaka kuwa katika kikundi ambacho kitasema huyu Yesu ndiye tumekuwa tukingojea, ama ni katika kikundi ambacho kitasema milima na miamba ituangukie? Hilo swali unaweza lijibu leo, na unaweza amua leo na uchukue barabara ambayo itakuelekeza katika swali lako, katika jibu lako saa hii. Unaweza amua kuwa adui wa Yesu hivi leo. Kwa njia gani? Kupitia matendo yako, kupitia kile ambacho unatenda. Unaweza amua kuwa rafiki ya leo wa Yesu leo, na uzidi kuwa rafiki wa Yesu milele na milele. Kwa hivyo hiki kikundi kimetoroka, kimekataa kusikia sauti ya Yesu na kimekataa kumwona Yesu. Alafu baadaye watu watakapoona utukufu wa Yesu watauona utukufu wa Yesu, kwa sababu mwenye dhambi akimtazama Yesu maangamizo yanakuja. Mwenye dhambi anapokuwa na dhambi zake, Yesu anapenda mwenye dhambi sana, lakini hapendi dhambi yake, na ndio sababu akimtazama Yesu wote wenye dhambi watakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana akaangalia alipoona wenye dhambi wakitazama utukufu wa Yesu wakifa, akaona jinsi watakatifu watakavyochukuliwa na kuanzia safari ya kuelekea mbinguni. Mbingu ambayo tumekuwa tukitazama na tunaona bluu, utapita hiyo bluu na uweze kuona yale yote yako mbele, yale mambo yote. Kwa hivyo Ufunuo 8:1 Yohana anasema aliweza kuona watakatifu wa Mungu wakichukuliwa mbinguni, wadhalimu wakiwa wamelala mavumbini, watakatifu wakachukuliwa safari ya kuelekea mbinguni. Msomaji 8:1 Ufunuo.
Hata Fungua muhuri ya saba,
Hata alipofungua muhuri wa saba,
kukawa kimya mbinguni kama muda wa saa.
Kukawa kimya wapi?
Mbinguni.
Kama muda Kama muda wa nusu saa.
wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu.
Kwa hivyo muhuri wa saba unapofunguliwa, saba ni ukamilifu, na ukamilifu wa Yesu ni ukombozi wa dunia hii. Kwa hivyo ukombozi wa dunia unapofikia kilele chake, muhuri wa saba unafunuliwa. Yohana anaangalia mbinguni, mahali Yesu anakaa, mahali Baba wa mbinguni anakaa, mahali watakatifu malaika wanakaa, akaona kimya dakika 30. Na ndio sababu watu wengi ulimwenguni wamedanganywa na shetani, wakiambiwa kitabu cha Ufunuo ni cha mbinguni. Kumbe shetani ni eti hataki wajue mambo ya mbinguni waweze kuwa tayari. Yohana anasema aliona mbingu imetulia kwa muda wa dakika 30. Kulingana na Biblia na kulingana na unabii, dakika 30 ni wiki moja, kwa sababu unaposoma kitabu cha Hesabu inatuambia kwamba Mungu anahesabu siku moja ni kama mwaka mmoja. Basi kama siku moja ni saa 24 na mwaka ni moja ni siku 360, basi dakika 30 siku ngapi? Utapata ni siku 7. Kwa hivyo Yesu anachukua watakatifu na kuwapeleka mbinguni kwa safari ambayo itachukua wiki moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watakatifu wanapoanza safari kutoka hapa duniani mpaka watakapofika mbinguni, mji wa Yerusalemu, watachukua muda wa siku 7. Na watakapokuwa wanasafiri, wale ambao ni wadhalimu, wale ambao ni wenye dhambi wamekataa kuacha dhambi, watakuwa wamekufa na wamelala mavumbini. Sasa watakatifu, Yohana akawa wameanza safari ya wiki moja. Kuna watakatifu ambao wakaamini ama waliamini Yesu, hawakupata nafasi ya kufurahia ladha Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kushinda kumepumzika ni raha kubwa sana. Eh? Si ni raha? Kuna watu ambao sasa kama si Sabato wangekuwa kwa mateso makubwa sana. Kama sio vile leo ni Sabato wangekuwa kwa kazi ngumu sana, wanaumia. Sasa kuna watu ambao walilala mavumbini na wengine labda wataamini Yesu lakini walala mavumbini. Hawatakuwa wamefikiwa na nuru ya Sabato, lakini si ufikiwe na nuru ya Sabato ukatae. Hapana, ni wale ambao watafikiwa na nuru ya Sabato, lakini sasa kwa njia ile ama ile nyingine washindwe kuielewa ama washindwe labda kufikia katika ukamilifu wa kuelewa Sabato ni siku gani. Biblia inasema watapewa nafasi ya kupumzika katika mji wa Yerusalemu, kwa sababu hakuna mwenye dhambi ataruhusiwa katika kuingia sherehe kubwa itakuwa Yerusalemu. Kwa hivyo Yesu akasema, kama unanipenda sitii amri zangu. Unaposoma kitabu cha Mathayo 19:16, mtu mmoja akauliza Yesu, nifanye nini ili nifike katika ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, shika amri zangu. Kwa hivyo kama utakuwa umevunja amri hata moja ya zile 10, Yesu anasema hauwezi kuingia katika huo mji. Sasa wale ambao watakuwa na nafasi ya kupumzika Sabato hapa duniani hawatakuwa wamefikia katika ile level ya kuelewa Sabato, ama kwa ajili ya uzee fulani ama uzee fulani hatakuwa ameelewa. Maandiko anasema watapewa nafasi special ya kustarehe Sabato ya kwanza nje ya mji wa Yerusalemu, ili wote watakao na Mungu mbinguni wawe wameshika amri za Mungu. 15:2 kitabu cha Ufunuo, msomaji. Yohana akaona wasafiri wakisafiri mbinguni, akaona watakuwa washindi katika pambano ambayo tuliweza kuona ni ya mnyama, sanamu yake na chapa yake. Ni pambano utahusika katika maisha ya kila mmoja wetu, na wengine tayari wameanza na wameamua kumtumikia labda Mungu ama shetani. 15:2 msomaji, Ufunuo.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo
Sasa wasafiri wamesafiri mbinguni. Yohana anaona kitu mfano kama bahari ya kioo
iliyochangamana na moto,
iliyochangamana na moto,
na wale wenye kushinda Walioshinda.
na wale waliofanya nini? Unaweza shinda kama hakuna kitu ya kushindana?
Hapana.
Unaweza ita mshindi kama hakuna kitu ulishindana? Kwa hivyo kumaanisha katika dunia ambayo tunaishi kuna kitu unafaa ushindane, na kama hakuna kitu unashindana umechelewa ama labda umepotea. Kwa hivyo Yohana akaona wale ambao walikuwa wanashinda nini?
Watokao kwa yule mnyama
Walitoka katika yule mnyama na Sanamu yake
na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu.
na kwa hesabu ya jina lake Wenye vinubi vya nani?
Vya Mungu.
Wenye vinubi vya Mungu. Kwa hivyo Yohana alipotazama akaona wale ambao watarithi ufalme wa mbinguni lazima waweze kushinda. Wanashinda nini? Mnyama. Wale ambao tulikuwa nao tuliweza kuona mnyama ni yule ambaye ameinuliwa sana duniani. Isaya akamuita mzee mwenye kuheshimiwa sana, ambaye tuliona ni baba wa kanisa la Kirumi, ambaye ameongoza ulimwengu kumwasi Mungu wa mbinguni na makanisa yote yanayoshirikiana naye na mapasta wote ambao wananywesha watu udanganyifu mwingi mwingi sana, wakisema ya kwamba ni Biblia inadai, lakini si uongo. Tukaona ya kwamba lazima watu wa Mungu washinde. Washinde kwa njia gani? 18:4 kitabu ni cha Ufunuo. 18:4 kitabu cha Ufunuo. Watakapokuwa wameshinda, watashinda kwa njia gani? Inasema nini?
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Yohana akasema sasa, akasikia sauti ikitoka mbinguni ikisema,
tokeni kwake enyi watu wangu.
Kwa hivyo watu ambao wataonekana wakisikia katika mji wa mbinguni ni watu ambao watasikia sauti ikisema, tokeni kwake Babeli, tokeni katika makanisa ambayo yamemwasi Mungu wa mbinguni, na muje katika uabudu wa kweli wa Mungu wa mbinguni, ili muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Sauti ambayo inaita siku ya leo inakuambia utoke katika uabudu wa Jumapili ambayo si mapenzi ya Mungu. Kanisa sio zinaabudu siku ya Jumapili, bali ni mapenzi ya wanadamu. Kwa hivyo Yohana akaona watakuwa wameshinda, watashinda mnyama, watashinda sanamu yake ambayo ni makanisa ya Jumapili ambayo yamefuatana kuelekeza watu wengi kuabudu kinyume na Mungu wa mbinguni, na watashinda pia chapa ya mnyama ambayo ni abudu wa siku ya Jumapili. Na kuabudu Jumamosi ama siku Jumapili, watu wanaona kama ni swala tu la kugusia tu la kupita, lakini pambano kuu ambayo inakuja duniani. Msomaji, katika kitabu cha Mathayo Yesu aliweza kupeana onyo, kuna mateso yanakuja duniani, si kwa sababu ya kuwa umeua mtu, si kwa sababu umepatikana na risasi ama bunduki, ni kwa sababu umepatikana unaabudu siku ambayo inakubalika, haikubaliki na ulimwengu. Wale ambao wanaona labda tumeketi hapa siku ya leo, hivi karibuni sheria itapitishwa ulimwengu wote ikisema hakuna kuabudu siku ya nyingine isipokuwa siku ya Jumapili. Yesu akasema ombeni, 24:20 Mathayo, ombeni hiyo siku ambayo akaanza kuwatesa isikuwe siku ya Sabato wala siku yenye baridi. Kwa nini Yesu alipeana hiyo onyo? Hebu soma msomaji.
Yasema, ombeni, ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi,
Ombeni Kwa hivyo kutakuwa na kukimbia, lakini tuombe, kusikuwe ni siku ya baridi wala siku ya Sabato,
wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa,
kwa kuwa wakati wa kukimbia kutakuwa na mateso makubwa
ambao haijawahi tokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Kwa hivyo kuna mateso yanakuja duniani. Nikakwambia sio kwa sababu utateswa umeua mtu, si kwa sababu umepatikana na risasi ama bunduki, ni kwa sababu umeabudu siku ambayo haijawekwa na ulimwengu na umekataa kuabudu siku ambayo ulimwengu umeweka. Yesu akasema ombeni, hiyo sheria itakapopita msije mkafumaniwa, ikiwa siku ya Sabato ama siku ya baridi. Kwa nini isikuwe siku ya Sabato? Hebu nikuulize, ingekuwa rahisi nyinyi kuoa mkiwa nyumbani ama mkiwa hapo pamoja?
Tukiwa pamoja.
Kwa sababu tu atakuja mtu atakuja arushe bomu katikati na amalizane na nyinyi. Yesu akasema ombeni, hiyo siku isikuwe ya Sabato mkiwa mmekusanyika pamoja, mkiwa nyote pamoja, wala isikuwe siku ya baridi ambayo mtaweza kukimbia. Kwa hivyo kuna mateso yanakuja duniani, na Yesu pia akasema katika kitabu cha Yohana 16:33, kama ulimwengu haukunikubali, usidhani ya kwamba utawakubali.
Mateso yanakuja duniani ya kuteswa kwa sababu ya kuamini ukweli huu tunahubiri hapa siku ya leo, lakini furaha inafaa kuwa kuna thawabu umewekewa mbinguni. Wasafiri wakasafiri mbinguni kwa muda wa siku 7 na wakafika katika nje ya mji wa Yerusalemu, na wakasimama katika bahari iliyoonekana kama kioo kimechanganywa na moto. Na walipokaa pale sasa, wakafika wakati ambao walifaa waingie katika mji wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni safari ambayo itakuwa ni ya kupendeza, ni safari ambayo itakuwa ni ya furaha. Kama mimi na wewe utang'ang'ana ukuwe hapo, lakini itakuwa ni nzuri kama utapotea. Watakapoingia katika mji wa Yerusalemu, kuna sherehe kubwa sana itakuwa pale. Kwa kipindi gani watakaa pale kwa hiyo sherehe? Katika kitabu cha Ufunuo, msomaji, 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Yohana akaona dunia itakapoanza katika hali ya ukiwa, watu wa Mungu watakuwa katika furaha tele tele. Hapo sasa wale ambao wamekuwa wakitamani mbinguni wataifikia furaha yake. Ufunuo 20:1 mpaka 6, msomaji.
Nasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni,
Inasema, Yohana akaona sasa, baada ya kupumzika nje ya mji Sabato, akaona malaika ameshuka kutoka mbinguni
mwenye ufunguo wa kuzimu, Ufunguo wa kuzimu,
mwenye nini? Mwenye ufunguo wa kuzimu
na mnyororo mkubwa mkononi mwake,
na mnyororo mkubwa mikononi mwake.
Akamshika yule joka,
Akamshika yule joka. Wale ambao tulikuwa na wao na pia wale ambao ni washiriki, tunafahamu ya kwamba joka ni shetani kulingana na kitabu cha Ufunuo 12:7 mpaka 9. Joka aitwaye Ibilisi na Shetani akashuka akamfunga yule shetani ama joka,
Yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi, na Shetani, akamfunga miaka 1000.
ambaye ni Ibilisi Na shetani akafungwa miaka mingapi?
1000.
Kwa hivyo shetani, watu wa Mungu watakapochukuliwa mbinguni, dunia hii watu wote ni wenye dhambi watakaobaki wote watakufa na watalala mavumbini. Shetani ataachiliwa mwenyewe peke yake, atafungwa miaka 1000 dunia hii. Tuzidi kusoma.
Akamtupa katika kuzimu,
Akatupwa katika kuzimu,
akamfunga, akatia muhuri juu yake,
akafunga na akatia muhuri juu yake,
asipate kuwadanganya mataifa tena,
asipate kuwadanganya mataifa tena. Kuwa shetani anadanganya mataifa.
Hata ile miaka 1000 itimie.
Umefika 6, zidi kusoma.
Na baada ya haya yapasa afunguliwe muda mchache.
Alafu
4, kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili
Sikiza sasa, shetani alipomaliza kufungwa hapa duniani, Yohana akarudishwa mbinguni tena. Watakatifu baada ya kumaliza sherehe ya Sabato nje ya mji, wakaingia sasa, wakapewa nini msomaji? Wakapewa kitu kinaitwa hukumu. Kwa hivyo hukumu ambao wanapewa ni hukumu gani? Unajua siku ya leo kuna makanisa mengi, kuna wahubiri wengi. Hukumu ambayo watu wa Mungu watasema watapewa ni ile ya kwenda kumuuliza Yesu, Yesu, si kulikuwa na pasta ambaye alikuwa anahubiri mahali fulani, alikuwa anaitwa Ng'ang'a. Sasa kwa nini hayuko mbinguni? Atakuja kuambia, usikiza, ndicho hiki kitabu chake. Alikuja akafanya hivi na hivi na hivi, alifanya haya na haya na haya, na kwa hivyo hataruhusiwa kuingia mbinguni. Utakuja ulize, na yule rafiki yangu alikuwa anaitwa Alex, mbona hayuko hapa mbinguni? Atakuja kuambia, angalia Alex, kwa nini hayuko mbinguni? Alikuwa anaiba, alikuwa atunzi Sabato, alikuwa anadanganya, alikuwa yeye alikuwa anazini na hakuwa anatii sauti ya Mungu. Unatosheka. Mtu mwingine anakuja anauliza, na kwa nini yule ndugu yangu hayuko mbinguni? Tulikuwa tunashinda na yeye kanisani, alikuwa anatutolea sana, alikuwa anaenda kila mahali, Bwana Yesu asifiwe, mbona hayuko mbinguni? Utaenda uambiwe kwa sababu hayuko mbinguni, mlikuwa mkimaliza Sabato siku 6 za wiki, alikuwa ni mtu ambaye ni zaidi ya shetani. Hebu angalia vile alikuwa anafanya, unafunuliwa kitabu chake. Watakatifu wakapewa hukumu ya kuwahukumu wale ambao ni wenye dhambi kwa kipindi cha miaka 1000. Watakatifu watapewa nafasi Ya kuangalia marafiki zao ambao walikuwa wanaitanishwa na jina la Yesu, lakini hawako mbinguni. Kwa hivyo watakatifu watakapopewa hukumu sasa, msomaji zidi kusoma mstari wa 5.
5 yasema, hao watu waliosalia wakawa hawakuwa hai.
Sikiza sasa, watu ambao watakuwa wamezalia watakatifu wanapoonyesha hukumu kule mbinguni, watu ambao ni wenye dhambi watafanya namna gani?
Hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Hawakuwa hai Hata itimie ile miaka Kwa hivyo wale ambao watachagua kumtumikia Bwana Yesu siku ya leo, wanaohesabu bure kutaja sauti ya Yesu, watabaki hapa duniani wakiwa maiti.
1000.
Wachana na hii maiti tunakufa tu, unakufa ukitarajia kufufuka. Hiyo ni maiti, utakufa miaka 1000 na hakuna tumaini la kuwa hai tena. Wote watabaki hapa duniani miaka 1000, na wanapobaki miaka 1000 hapa duniani, kumbuka watakatifu nao wako mbinguni miaka 1000 wanaendeleza hukumu yao. Zidi kusoma.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Ati huo ndio nini?
Ufufuo wa kwanza.
Huo ndio ufufuo wa ngapi?
Wa kwanza.
Kwa hivyo kuna ufufuo wa kwanza wenyeji wa mji huu wa Kwako tafadhali, ambao watakaofufuliwa ni wale ambao ni watakatifu peke yake. Alafu zidi kusoma mstari unaofuata.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Kwa hivyo heri na ni mtakatifu, amebarikiwa sana atakayepata nafasi. Kama utasikia ya kwamba utafufuka, ukute uone kuna watu walifufuka mbele yako, ujue kwamba uko katika hatari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tu siku ile utasikia Yesu amerudi na ufufuke katika kaburi ambalo utakuwa umelala, na utazame uone kuna watu wako huko juu walifufuka mbele yako, ujue uko katika hali mbaya. Lakini kama utafufuka uangalie, mtazame, muone Yesu peke yake, ujue uko katika hali ambayo ni bora sana. Yesu akasema heri na amebarikiwa yule ambaye atakuwa na nafasi katika ufufuo wa kwanza. Kwa hivyo kulala mavumbini sio shida. Shida ni kama ukifufuka, utafufuka ukiwa katika ufufuo wa kwanza ama hautapata nafasi. Watu wa Mungu wamefufuka katika ufufuo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko akasema ni heri kwa yule ambaye amefufuka katika ufufuo wa kwanza, na wale ambao watabaki duniani tukaona wakiwa wamelala mavumbini. Hata Yeremia na yeye akaona watakatifu baada ya kupata ufufuo wa kwanza, wale ambao ni wadhalimu watabaki duniani bila mtetezi, bila hata mwombezi, bila hata msaidizi, wakiwa maiti tupu. Msomaji, katika Ezekieli, katika kitabu cha Yeremia 4, Yeremia 4, Yeremia 4:23 inasema nini?
Nikaangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa,
Nikaangalia nchi nikatazama, ilikuwa ukiwa, Haina watu.
haina watu.
Walikuwa wameenda wapi? Watakatifu walikuwa wameenda mbinguni, na wale ambao ni wenye dhambi walikuwa wamelala mavumbini. Kwa hivyo wacha bila kuendelea, msomaji utazidi kusoma. Yeremia akaona hata hakukuwa na ndege, hakukuwa hata na mti, hakukuwa hata na nyumba, hakukuwa hata na mnyama hata mmoja. Unafaa kujiuliza siku ya leo, wakati dunia itakuwa ina mtu, wakati dunia itakuwa ina ndege, wakati dunia ya manyumba itakuwa imebomolewa yote, utakuwa wapi? Mke wako atakuwa wapi? Familia yako itakuwa wapi? Unafaa ujiulize hiyo swali, kama utakuwa mavumbi ama utakuwa katika ufalme wa mbinguni. Sasa kwa sababu ya muda, wacha tuangalie baada ya miaka 1000. Baada ya miaka 1000, msomaji, 20 mstari wa 7, kitabu ni kile cha Ufunuo. Watakatifu wameenda sherehe ya miaka 1000. Wachana na zile sherehe tunatengeneza hapa za michele, nyama na chapati. Hiyo itakuwa ni sherehe ambayo utakuwa unaongea uso kwa uso na Yesu. Ni sherehe ambayo itakuwa ni ya kufurahisha sana. Umekalia kiti cha dhahabu, sio kile, sio kama kile Uhuru anakalia State House, ni zaidi ya kile, na kimeandikwa jina lako na hakiwezi patiwa mtu mwingine. 27 kitabu ni cha Ufunuo.
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi.
Alafu Sasa baada ya miaka Kuisha, shetani atafunguliwa na atakuja sasa wale ambao ni wenye dhambi wote waliokufa kutoka Kaini kuja mpaka ama kizazi chote ambacho kilifuata uzao wa dhambi akiwa pamoja na Esau na wale wote ambao walimwasi Mungu wa mbinguni. Na mimi na wewe, kama hatutakubali sauti ya Mungu leo, tukikuwa hapo ama labda ukikataa kusikia sauti ya leo kuwe hapo, lakini ombe Mungu sana usikuwe hapo ama mimi sikuwe hapo. Kwa hivyo watakapofufuka sasa, shetani naye aachiliwe, atakuja na udanganyifu mwingine, awambie mnaona, nimewafufua. Tuanzeni vita sasa, tuweze kuvamia ule mji. Hebu zidi kusoma msomaji.
Gogu na Magogu kuwakusanya kwa vita ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Hesabu yao kutoka akina Goliatho, kutoka watu ambao walikuwa wanaishi siku za Nuhu, ambao maandiko yanasema waliingiwa na akili za kishetani, akili za kinyama, walitokwa na akili za kibinadamu, vijitu. Yaani unajua kuna vile mtu anaweza kuwa ameenda extra mile, hata sio mtu tena, ni kijitu, afikiri kama mtu tena. Akaona watu Gogu na Magogu, ama kizazi chote cha watu waharibifu, akawaona wamefufuka na baba yao shetani. Alafu
Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu.
Sasa wakaanza kuizingira kambi ya watakatifu ambayo ni Yerusalemu, wanashuka na wakaanza kuizingira Na mji huo uliopendwa.
Na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala.
Sasa kabla moto hujawala, kuna kitu kingine kinatokea 19:17 Ufunuo. Kabla ya moto kuwala, kuna kitu cha kwanza, sherehe inaitwa wanyama. Watu wengi leo wamekula wanyama, unakuta kondoo wanachinja watu wanakula, ng'ombe wanachinja wanakula, kuku wanachinja wanakula. Kwenye mtoteko wana ng'ombe itoone thina. Yohana akaona sasa nyinyi mmekula ng'ombe sana, hata nyinyi siku yenu inakuja mtaliwa. 19:17 Ufunuo inasema,
Yasema, kisha nikaona malaika mmoja
kisha nikaona malaika mwingine akishuka
akalia kwa sauti kuu akiwaambia ndege wote
akiwaambia ndege wote wakao angani,
njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu.
Hata ndege wataandaliwa sherehe kubwa sana. Si umeishi kukula kuku na bata na ndege wa angani na ng'ombe? Siku yenu inakuja, watamula hata nyinyi. Zidi kusoma.
Mpate kula nyama ya wafalme,
Mupate kula, hata sio watu hivi, ni ya wafalme wa dunia.
Na nyama ya majemedari, na nyama ya watu hodari, na nyama ya farasi na ya watu wapandao, na nyama ya watu wote, waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa.
Na nyama ya watu hodari, Kwa hivyo itakuwa ni sherehe, ni sherehe ya kula wanadamu, kula mizoga ya wanadamu, na si wanadamu ovyo ovyo, pamoja na wafalme na wale wote watakataa kusikia sauti ya Mungu wajitakase na kusikia sauti ya Bwana kabla giza haijaja duniani. Hivi karibuni sauti ambayo unasikia ikikuita haitazidi kukuita maisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Yohana akaona shetani atakapoachiliwa, sherehe itaitwa kubwa sana, wanadamu wataharibiwa ama wataliwa na ndege wa angani, na mwisho utaweza kufika. Zidi kusoma hapo hapo mpaka 20.
Kisha nikamuona huyo mnyama na wafalme wa nchi.
Sasa sikiza, viongozi, pasta ambao wasomi Biblia wakakuongoza. Yohana akaona wamekamatwa pamoja wote, wakapelekwa wapi?
Na majeshi yao wamekutana kufanya vita, na yeye aketiye juu ya farasi, Ya farasi yule tena na majeshi yake.
Alafu?
Yule mnyama akakamatwa,
Yule mnyama akakamatwa, papa na utawala wake na wale wote wanaomfuata wakakamatwa,
na yule nabii wa uongo pamoja
na yule nabii wa uongo, makanisa ambayo tuliona ni ya Kiprotestanti yamemwasi Mungu wa mbinguni, yakakamatwa wote. Alafu
yeye aliyefanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu
Ni watu wanafanya miujiza miujiza
walioipokea ile chapa ya yule mnyama, nao walioshuhudia sanamu yake, hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto
Kwa hivyo wote wakatupwa.
Wakati wa ziwa la nini? Kwa hivyo nabii wa uongo na mnyama na wote wanaofuata hizi dini za uongo, viongozi wao Yohana anaona baada ya kuwa sherehe ya ndege wa angani watatupwa katika ziwa la moto. 20:14. Nani ambaye atamfuata katika hilo ziwa la moto baada ya viongozi wao kutupwa? 20:14 Ufunuo.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Kwa hivyo baada ya kuliwa sasa na ndege, mauti na kuzimu zikatupwa pia katika ile ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Na hiyo ndiyo mauti ya ngapi?
Ya pili.
Kwa hivyo hii mauti watu wa Mungu wanalala leo ni usingizi tu. Mauti ya pili hakuna kuamka tena. Kwa hivyo jiandae, jiandae kabla hujalala usingizi huu wa siku chache, Yesu anapokuja kukufufua, usio utalala mauti ya pili. Wakorintho wa kwanza 15:26. Kitu cha kwanza ambacho kitaangamizwa ni mauti, ni kifo. Katika ulimwengu mpya, katika mbingu mpya, Yesu atakapokuja mara ya pili, hakutakuwa na kifo tena kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi ambao wanafurahia maisha hayo? Bwana Yesu asifiwe. Yatakuwa ni maisha ya kupendeza. Siku ya leo unahofia utatokea hapa upate ajali na pikipiki. Siku ya leo unahofia utapanda ndege ukufe. Siku ya leo unahofia utapanda gari dereva awe amelewa akuangushe. Siku ya leo unahofia labda utauziwa chakula kimewekwa kemikali mbaya ufe. Lakini kuna maisha yanakuja, hakutakuwa na kuhofia kifo. Wakorintho wa kwanza 15:26 inasema
Yasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Ati sasa adui wangapi?
Wa mwisho.
Adui wa mwisho atakayebatilizwa, atakayerushwa katika ziwa la moto ni kifo. Kifo najua watu wanakiogopa sana. Mtu anapokufa watu wanapatwa na huzuni sana, watu wanakuwa na mpigo mkubwa sana wa moyo, lakini kuna maisha yanakuja, huyu adui ataangamizwa. Ndugu yangu, dada yangu, ni vyema mchague atakayeangamiza huyu adui mapema, before it is too late. Time is coming when it's going to be too late, and you not to hear this voice calling you to hear or repent or accept the message that is being given. Kwa hivyo sauti ya Mungu inapoita ni vizuri uweze kuitika, kwa sababu muda unakuja. Muda wa rehema ni mfupi sana. Probationary time is very short, na wanadamu bado wanatupa muda kutafuta pesa na shindi kutafuta, lakini tunatafuta leo, kesho hiyo pesa iko, tunajenga leo, kesho tunataka kujenga ingine kubwa. Na nilikuwa nimenunua simu 2019, siku ya leo simu niko nayo iko out of fashion, nahitaji ninunue ingine. Nikinunua leo next year nahitaji ingine. Namaanisha nini? Vitu vya dunia ni vya kuisha, ni vyema kumchagua Mungu wa mbinguni. Sasa Yohana akaona Yerusalemu na shetani, mauti, waliofuata ufalme wake wameangamizwa. Watakatifu na wao wako wapi? 21 kitabu cha Ufunuo mstari wa kwanza, msomaji. 21 kitabu ni kile cha Ufunuo 21.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana akatazama akaona baada ya dunia hii kuondolewa, baada ya dhambi kuondolewa, baada ya shetani kuchomwa, baada ya wenye dhambi kuchomwa, baada ya Mungu kutakasa hii dunia, Yohana akatazama akaona kuna mbingu mpya. Ehe.
Mbingu
Kuna mbingu mpya na nchi mpya.
Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita,
Kwa hivyo hii dunia tunaishi na dhambi zake na wenye dhambi na udhalimu na vyote vitaisha, na mbingu mpya itakuja. Alafu
wala hapana bahari tena.
Wala hapana bahari tena.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya
Kumbuka somo fungu ya kwanza tulisoma ni Yohana 14:3. Yesu akasema naenda kuandalia makao, nikimaliza kuandalia makao nitakuja niwachukue, ili mahali nilipo na nyinyi muweze kuwa pale. Kwa hivyo Yohana sasa anatazama hii ahadi ikitimizwa, akaona Yerusalemu mpya
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
umewekwa tayari kama bibi harusi
umewekwa tayari kama bibi harusi
aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Aliyepambwa kwa nani?
Kwa mumewe.
Kwa mumewe.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni Pamoja na wanadamu,
Tazama, maskani ya Mungu sasa imekuwa pamoja na wanadamu,
naye atafanya maskani yake pamoja nao.
Kwa hivyo hiyo siku atakuwa next neighbor ama yule ako karibu naye sana atakuwa ni Mungu. Maskani ya Mungu atakuwa pamoja na wanadamu. Hakutakuwa na haja ya kwenda kusema eti wacha nikaombe Mungu wa mbinguni. Mungu mtakuwa mnakaa naye hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zidi kusoma.
Nao watakuwa watu wake,
Naye Mungu atasema watakuwa watu wake,
naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao,
naye Mungu atakuwa pamoja naye.
naye atafuta kila chozi
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atafuta kila chozi ambalo wanadamu wamelia. Kuna watu wengi wanalia machozi sana, wanalia machozi ya kuachwa na marafiki zao, wanalia machozi kwa sababu ya kuteseka jinsi ambavyo injili itafikia wale ambao bado haijawafikia. Ili tuweze kufika katika mji huu, kuna watu ambao hawakulala. Wacha niwaambie wenyeji wa mji wa Kokome, kuna watu ambao hawakulala, waling'ang'ana kulima na kufanya biashara ili wanunue hivi vyombo vinavyohubiri hapa siku ya leo. Tumehubiri hapa kwa siku 7, hakuna mtu tumeomba shilingi hata moja, hakuna mtu tumeomba hata nini, ingawa tu na nashindwa watu wanatuelewa kwa njia gani, kwa sababu tunapogharamika kubeba hivi vyote kuja hapa, si ya kwamba hatuna kazi. Wengi hapo wanafanya kazi ambayo itarajii kuachwa hata dakika moja, lakini wanaacha vyote kwa ajili ya kuleta injili hii. Kuna watu wanaumia unapoignore sauti, unapoidhalilisha hii sauti. Bwana Yesu anasema machozi yote mnalia kwa ajili ya ufalme wangu, anasema sasa wakati umefika wa kuyavuta. Zidi kusoma.
Wala mauti haitakuwapo tena,
Wala mauti iliweza kuangamizwa haitakuwapo tena, wala nini, ati wala nini?
wala maombolezo, wala kilio, Kilio.
Kuna ile umesoma kwanza,
Wala mauti haitakuwapo tena,
wala mauti haitakuwapo tena, hakuna kufa tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena.
wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, Kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha
Kwa kuwa mambo ya kwanza yote yamepita.
Na yeye akaketi juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba
Akaniambia sasa, Yohana, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
maneno hayo amini na kweli.
20:25, 21:25. Yesu anapokuja mara ya pili hakutakuwa hata na giza tena ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Giza ni utawala wa shetani, na Yesu anapokuja anaondoa giza lote ama hata lile ambalo tunalala usiku. Hakuna usiku tena katika Yerusalemu, itakuwa ni mchana na ni mchana na mchana. Ndio sababu hakutakuwa na mzee, hakutakuwa na kijana, hakutakuwa na yule ambaye ako na miaka mingi kupita mwingine. Si kama leo utakuwa unasema huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu, huyu ni mtoto wangu. Hapana, nyote mtakuwa sawa. Hakutakuwa na kuhesabu miaka, hakutakuwa na kusema leo sijui ni mwaka upi, leo sijui ni siku gani, mwaka sijui gani. Hiyo yote itakomea hapa duniani. 21:25, msomaji.
Na milango yake itafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku.
Kwa maana Kwa maana huko Yerusalemu hamna nini?
Usiku.
Kwa hivyo hakutakuwa na giza tena, ubatili na dhambi vyote vitafika mwisho. Ndugu yangu, dada yangu, ninapotamatisha na kuambia kwamba ni ufalme mkubwa sana, ni tumaini kuu lenye baraka, the blessed hope, ambayo tunafaa tunaitazamia, tunaitafakari kila dakika. Nitakuwa hapo. Yesu anasema katika kitabu cha Waebrania 8 Waebrania 9:28. Yesu alikufa kwa ajili yako, anzia 27, lakini ni wachache sana watakubali hiki kifo cha Yesu. Na Yesu anapotokea mara ya pili bila mauti, anakuja na utukufu mkubwa. Je, utakuwa tayari kuingia pamoja naye katika ufalme wa mbinguni? Hiyo ndio imetuleta katika mji wa Kome, na wenyeji wa mji waweze kusikia habari njema ufalme wa mbinguni. Si ya kwamba tulikuwa na haja ya kitu kingine, Bali mfahamu ya kwamba kuna ufalme unakuja, ufalme wenye utukufu, ufalme ambao si wa kutawaliwa tena, si wa kula kile ambacho umetafuta, ni wa kula kile ambayo ni kizuri na ni kitakatifu. Hautafikiria kuhusiana na familia tena, utafikiria kuhusiana na Mungu, na Mungu atafikiria zaidi na zaidi kuhusiana na wewe na wewe. 9:27 kitabu cha Waebrania
Inasema na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja,
inasema, hebu sikiza ninapomaliza na hiyo fungu. Watu kama vile waliwekewa kufa mara moja,
na baada ya kufa hukumu,
na baada ya kufa hukumu,
kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja,
kadhalika Kristo alipotolewa sadaka mara moja,
asichukue dhambi za watu wengi,
Yesu alichukua dhambi za watu wote, hata mimi na wewe, hata ile ya jamii.
Atatokea mara ya pili pasipo dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu atatokea mara ya pili bila dhambi
kwa hao wamtazamio,
kwa hao watamzamiapo Kwa wokovu.
kwa wokovu.
Yesu atatokea bila dhambi, alikufa kwa ajili ya dhambi yako, lakini anapotokea mara ya pili anatokea bila dhambi. Nataka tuweze kufikia mwisho hapo, lakini ombi langu ni kuwa usiweze kupotea katika ufalme. Tutakapokutana uweze kunikumbusha hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa ni furaha kubwa sana. Mateso yatakuwa yamefika mwisho. Tumechoshwa na dunia hii, na dalili na ishara zinaonyesha kwamba kuja kwa Yesu kumekaribia zaidi ya vile ambavyo tunafikiria. Hebu tusimame na tuimbe ule wimbo ambao tulianza nao wa 166 tunapoelekea katika sehemu ya maombi. Na ningetaka kama wewe ni mmoja wa wale ambao wamesikia sauti yangu, ambao nimekupea habari njema ya tumaini kuu ya kuja kwa Yesu mara ya pili na mema ambayo alienda kukuandalia, na ungetaka kuweza kuungana na wasafiri wa mbinguni ambao Biblia imeonyesha hawatakuwa na mawaa, hawatakuwa na dhambi. Na kama ungetaka kusaidiwa na maombi, ningetaka ukaribia hapa tuweze kuomba pamoja. Kama ungetaka kusaidiwa na maombi, ujumbe ambao nimekupea umesikia, umekugusa moyoni mwako, na kuna njia ulikuwa unaenda unaona ya kwamba yenyewe Yesu angekuja jana singeenda mbinguni, na siku ya leo nataka kutangaza kubadilika. Ningetaka tunapoimba stanza ya kwanza tutapause kidogo, na kama kuna mtu kama huyo ataendelea kuja hapa. Msomaji tuwekee
156. Furaha kwa ulimwengu zote.
Furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja. Kila moyo mpokee, kila moyo mpokee, viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe vyote imbeni. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye angetaka tuweze kuomba pamoja, angetaka kuwa na maisha mapya, I mean, kuna mambo ambayo ulikuwa unafanya, Yesu angekuja jana, ungekuwa tayari kwenda pamoja na yeye. Ni mgeni umekutembelea, ungetaka kusaidiwa na maombi, kuna majaribu unapatana nayo, ungetaka kusaidiwa na maombi, kuja hapa tuweze kuomba tunapoenda katika stanza ya pili. Tusonge.
Na Bwana, sorry. Na Bwana atatawala. Tena.
Na Bwana atatawala, watu na waimbe. Miti milima na mawe, miti milima na mawe, kariri furaha, kariri furaha, kariri furaha kubwa. Natangaza tena na ni mara second to the last. Kama kuna mtu ambaye angetaka tuweze kumsaidia na maombi, si ya kwamba wale ambao ni watakatifu wako hapa, si ya kwamba tuko watakatifu sana, hata kama uko huko kando kando, useme ya kwamba hao wameokoka kunipita.
O karibu na Mungu kunipita, Yesu bado anakuhitaji. Unaweza karibia, nafasi yako bado ipo, hakuna aliyechukua nafasi yako. Na kama bado uko hapa ungetaka kusaidiwa na maombi, pia nafasi yako iko hapo. Tunapoimba stanza ya mwisho, tuingie katika maombi.
Atatawala kwa wema. Atatawala kwa wema. Atawafundisha.
Haki yake,
Mataifa
haki yake, pendo, ajabu za pendo,
ajabu za pendo, ajabu za
pendo lake. Asante. Tumesikia kwamba Mungu bado ako na nafasi kwa kila mmoja wetu, na ndio sababu anasema atafundisha mataifa yote ajabu za pendo lake. Ningetaka kama bado unajisikia kwamba ungetaka tuweze kuomba pamoja, kuna uamuzi ambao unafikiria unataka kufanya katika roho yako ya kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ukweli ni kwamba Yesu anahitaji watu ambao watakuwa tayari kutoa maisha yao, kutoa mali yao, kutoa saa yao wakati wowote ambapo utakapoitwa kuenda mahali popote, kuacha familia yako kwa ajili ya Yesu, uko tayari. Kuna uamuzi ambao unataka kufanya lakini bado hujafanikiwa kufanya. Ningetaka uje hapa tuweze kuomba pamoja, napokaribisha mtumishi Karithi aweze kutuombea kwa ajili ya watu kama hao. Karibu brother Karithi Peter, uweze kuweka wana wa Mungu mikononi kwa Mungu, na kama bado umebaki huko, ningekuomba uweze kukaribia kama bado unajihisi unataka kusaidiwa na maombi.
Asante sana. Kwa hivyo tutaweza kupiga magoti ili tuweze kuomba kwa pamoja. Baba Mtakatifu, Mfalme uishiye juu mbinguni, mbele ya macho yako tunapiga magoti tukijua ya kwamba ndio msaada wetu, ndio ambayo unaweza kutuongoza katika maisha haya tukawa katika hali ya usalama. Baba, ni asante kwa sababu ya mahubiri ambayo yamekuwa yakiendelea katika kikao hiki na watoto wako wamekuwa wakisikiza wajumbe wako ambao ulikuwa umewatuma. Kuna wale ambao wameweza kusikia injili ya neno lako ambalo ni la wokovu wao, wakaweza kuamini Bwana na wakabidhi mikononi mwako, endelea kuwaongoza. Kuna wale ambao wamesikiza na kuna mambo ambayo hawakuelewa. Bwana, naomba Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu anayejua kufundisha sana, aendelee kuwafundisha katika maisha yao. Kuna watoto wako ambao wamejitoa hapa mbele Bwana, kwa njia ya kipekee wametoka mbele ya umati ili waweze kuonekana mbele ya macho yako kwa njia ya kipekee. Bwana, na wakabidhi mikononi mwako. Kila mmoja unajua hitaji lake, kila mmoja unajua ni kwa sababu gani amejitokeza hapa mbele, na tunajua ya kwamba unampenda sana. Baba, tunaomba uweze kumtimizia hitaji lake, uweze kumwongoza katika maisha yake yote hapa duniani. Kila mmoja ambaye anasikia sauti hii Bwana, wakiwemo wote ambao tuko nao katika kikao hiki na wale ambao pia wanasikiza wakiwa mbali, na wakabidhi mikononi mwako, nikiwaombea ombi kuu la kwamba siku ile utarejea na ufalme wako waweze kupatikana wakiwa wamekaribishwa, pasiwepo mmoja ambaye atapatikana akiwa nje, akiwa ametupwa nje, ambapo kutakuwa na mateso pamoja na yule mwovu kwa sababu ya kasoro katika tabia na mienendo yake. Weza kuturekebisha kila mmoja wetu Bwana, tuweze kuwa watakatifu kama ulivyo, ili ujapo mara ya pili tukubalike kuishi pamoja nawe, pamoja na watakatifu wengine, pamoja na malaika watakatifu milele sote. Ni katika jina la mwanao Yesu tunaomba kwa imani, amen.